Kwa ni watoeni mashaka kwamba nafasi ya vijana katika kulelewa kimaadili, nafasi ya vijana katika kupewa fursa ya kuwa viongozi ndani ya nchi yetu, nafasi ya vijana katika kutengenezewa mazingira bora ya kujiajiri, nafasi ya vijana katika kujua faida na kulijenga taifa lao, nafasi ya vijana katika kupewa fursa ya kutoa mawazo na ushauri wao itaendelea kuwepo kama ambavyo Dr. John Pombe Magufuli aliitoa katika kipindi chote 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 cha uhai na kipindi chote cha uongozi. Kwa hiyo niwatoe mashaka kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ataendelea kuwa mlezi, mtetezi na kiongozi anayewajali na ambaye siku zote yuko tayari kuwalea vijana na kuwafikisha kule ambako taifa letu linataka wafikishe. Vijana wote nchini tujitahidi sasa kuhakikisha dhamira hii njema inakuwa ni dhamira ambayo tutaibeba kwa moyo mmoja, tutaibeba kwa dhamira moja ili tuupate huo ukurasa mpya ambao Mheshimiwa Rais wetu anausema. Na nyinyi wote mnafahamu Tanzania ni nchi ambayo inaamini katika demokrasia, inaamini katika katiba. Na ndiyo maana baada tu ya rais wetu kuondoka, katiba ndiyo iliamua nini kifanyike, na katiba ndiyo ikasema nani awe rais. Na kwa katiba hiyo na sheria zilizopo na taratibu na miongozo, tuna uhakika Mama Samia Suluhu Hassan atatuongoza vyema. Jukumu letu la msingi tunalotakiwa kulifanya kama vijana ni kuhakikisha hii dhamira njema alionayo rais wetu kuhusu umoja wa Watanzania, haki zao, usawa wao, mwelekeo wao kama taifa, sisi tunakuwa ndio nguzo imara ya kuhakikisha haya yanatokea. Tusiende tukachochea uadui, tukachochea chuki na uhasama. Changamoto ambazo ziko kwenye sekta ya elimu kwa sasa, tunazungumzia habari ya mikopo ya vyuo vikuu. Ni kweli tumepambana, imeongezeka, lakini kipo kigugumizi kikubwa kuhusu swala la namna gani zinalipwa pesa, msaada unakuja kuwa ni mzigo baadaye. Namna gani tunafanya hayo yote, tushirikiane na rais wetu kwenda kupunguza changamoto hiyo ambayo tunaiona katika bodi ya mikopo na namna ambavyo riba inakuwa kubwa. Tukimpa ushirikiano rais atapata muda wa kushughulikia mambo yetu, lakini tukiendeleza malumbano na uhasama usiokuwa na sababu, atajikuta kila siku anahangaika na vikao vya maridhiano badala ya kuhangaika na vikao vya kutatua changamoto ambazo zinakabili vijana wetu ambao wanadaiwa riba kubwa wanapohitimu kutokana na mikopo wanayopata chuo kikuu.